Jambo mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, maandamano yanaendelea kushuhudiwa hapa jijini Nairobi ambapo kwa sasa hivi makabiliano ni makali kati ya Wakenya na maofisa wa usalama. Na ni maandamano ambayo inasemekana yalianza mwendo wa saa 9 usiku na ni maandamano ambayo yanafanyika hapa jijini Nairobi CBD ambapo sasa hivi shughuli za usafiri zimeweza kutatizika kwa sababu Jogoo Road tayari imefungwa na pia Haile Selassie Avenue. Habari tunazozipata hapa BM Daily Politics ni kwamba pia pale sasa hivi, mtazamaji wangu, hakuwezi kukapitika na pale shughuli zimeweza kutatizika vile vile. Na haya ni maandamano ambayo yanaongozwa na mama mboga na hustlers pia vile vile na wafanyabiashara kutoka kwenye eneo moja ambalo linajulikana kama Wakulima Market Traders. Na habari ambazo tunazipata hapa ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo inaongozwa na Johnson Sakaja ilikuwa imepanga kwenda kuwafurusha wale wafanyabiashara kutoka kwenye lile eneo la Wakulima Market Traders. Na ndio manake wafanyabiashara kutoka lile eneo walianza kufanya maandamano mwendo wa saa 9 usiku baada ya kupata ripoti ya kwamba county government ya Nairobi nayo ilikuwa imejipanga kuja kuanza kufanya ubomoaji kuanzia saa 10 usiku. Na walianza maandamano mapema asubuhi sana, na wamekuwa wakichoma matairi kwenye barabara, wamekuwa wakifunga Jogoo Road na kulemaza shughuli za usafiri. Na mtazamaji, ukiona hawa wafanyabiashara wamefika kiwango cha kuanza kufanya maandamano, hii ni kumaanisha kabisa wamekuwa wakifinyiliwa na hii serikali ya County Government of Nairobi, na sasa wameona hakuna lingine la kufanya ila tu kuingia kwenye maandamano ili kutetea ile ardhi yao isije ikanyakuliwa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, kulingana na habari ambazo tumekuwa tukizifuatilia kwenye mtandao wa kijamii wa X ni kwamba sasa hivi makabiliano ni makali kati ya wanapolisi na wale wafanyibiashara, na wengi wao, mtazamaji wangu, ni mama mboga. William Samoei Ruto wakati aliingia kwenye uongozi alipromise atainua mama mboga, atainua bodaboda, lakini sasa hata mama mboga ameanza kuathirika. Badala ya kuwajengea soko zuri, sasa ameamua kulibomoa lile soko ambalo lilikuwa pale na kuwafukuza. Police are now using live bullets to disperse Wakulima market traders who are mostly women. The traders have blocked the roads up to Jogoo Road and Railways bus station. Kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji, ni kwamba sasa hivi Jogoo Road imeweza kufungwa na hakuna shughuli zozote ambazo zinaendelea kwa sasa, na ni kwa sababu ya haya maandamano ya mama mboga pamoja na wanabiashara wengine kutoka lile eneo la Wakulima Market ambayo inajulikana kama Marikiti. They are demonstrating since 2:45 a.m. because Sakaja and Ruto want to evict them from the market. Ni mpango tu ulikuwa ambao umeandaliwa na serikali kwa ajili ya kuja kukinyakua kile kiwanja ambapo wale wafanyabiashara wa mama mboga wamekuwa wakiendeleza shughuli zao za kutafuta mkate wa kila siku. Ruto and Sakaja had planned to evict mama mboga from Wakulima Marikiti Market by 4 a.m. Yaani mtazamaji, serikali za kufanya shughuli usiku inataka kwenda kuwafukuza watu usiku, kama vile ambavyo kile kisa kilitendeka kule Mavoko, ambapo vile vile maofisa wa usalama walifika pale na kubomoa majumba ya watu kwenye ile ardhi ya ekari 50. The plan leaked and the traders started demonstrating at 3 a.m. The mamambogas have blocked Haile Selassie Avenue and Muthurwa. Mtazamaji, sasa hivi pale Nairobi kila mahali ni tear gas kwa sababu maofisa wa usalama wako kila mahali, wameanza kutupia wale waandamanaji vitoa machozi, na pia vile vile kumesikika mifyatuko ya risasi, kumaanisha ya kwamba kuna baadhi ya maofisa wa usalama ambao wameanza kutumia nguvu zaidi, na hatujui kama wanatumia live bullets ama wanatumia tu zile rubber bullets. Avoid Nairobi CBD if you can.
Police are engaging traders at Mkulima Marikiti Market who have been demonstrating for the past 5 hours opposing their eviction by Nairobi County Government. There are tear gas all over. Roads have been blocked. President Ruto, why? Mtazamaji, huyu ambaye ameleta hizi habari pale kwenye mtandao wa kijamii wa X anauliza ni kwa nini William Samoei Ruto anawafanyia Wakenya hivi? Kwa sababu Wakenya walitarajia kwamba William Samoei Ruto angekuja kubadilisha na kuleta mambo mazuri hapa nchini Kenya, lakini kwa sasa hakuna serikali ambayo imetia nchi ya Kenya aibu, na habari ambazo zinagonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii ni maandamano tu kila mahali. Hapo jana tuliweza kushuhudia yale ambayo yalitokea kule JKIA ambapo shughuli za usafiri ziliweza kulemazwa kwa sababu ya maandamano ya wafanyikazi wa JKIA ambao wanapinga serikali ya nchi ya Kenya isije ikakiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Kando na maandamano ya wafanyikazi wa JKIA, pia vilevile wanafunzi wa vyuo vikuu pia na wao walikuwa kwenye maandamano hivi majuzi na bado wanaendelea kupinga the new university funding model. Walimu vilevile, mtazamaji wangu, pia na wao wako kwenye maandamano, bado wanaendelea na mazungumzo na serikali ya William Samoei Ruto, lakini walikuwa wameanza kuandamana tayari, kumaanisha kwamba hii serikali ya Kenya imefeli kabisa na inastahili tu kubadilika ama ijiondoe, kwa sababu Wakenya ni kama wamechoka kila siku maandamano. Mtazamaji wangu, ni kumaanisha kwamba serikali imepuuza kuwafanyia Wakenya kazi. Police are arresting people who are coming from Marikiti Wakulima Market to Nairobi CBD. Make sure you have your national ID with you. Also have enough water and face masks. Nairobi CBD is full of tear gas. Mtazamaji, sasa hivi pale CBD kama unataka kupita lazima ukuwe na ID, kwa sababu maofisa wa usalama wameanza kukamata watu, na hii ni kuzuia yale maandamano ambayo yamesababishwa na wale wafanyabiashara kutoka Mkulima Market wasije wakaendelea na yale maandamano. Na tayari kama hauna ID na umepatikana pale CBD sasa hivi, mtazamaji wangu, wale maofisa wa usalama watakukamata. Pia kutokana na ile tear gas ambayo imeenea kila mahali, ni vizuri utembee na maji ama mask ili kujizuia kutoka kwa ule moshi. Lakini cha kushangaza ni kwamba hawa maofisa wa usalama wameanza kutumia nguvu zaidi. Yaani serikali ya William Samoei Ruto imeanza ule mtindo. Katiba ya Kenya inaturuhusu sisi wa Kenya tuandamane kwa njia ambayo ni ya amani bila kuletewa fujo na maofisa wa usalama. Lakini katika visa vya maandamano ambavyo tumekuwa tukivishuhudia hapa nchini Kenya ni kwamba Wakenya tu wanapodhubutu kuingia kwenye maandamano, maofisa wa usalama wanafika pale na wanaanza kuwatupia tear gas. Wengine wanapigwa, wengine wanaumizwa, na pia kwa wakati mwingine wale maofisa wa usalama wanatumia risasi zile live bullets, na wanatumia pia zile rubber bullets kukabiliana na wale waandamanaji. Yaani katiba ya Kenya imekuwa tu ikikiukwa na hawa maofisa wa usalama, na hata wameweza kusababisha vifo za baadhi ya Wakenya, haswa kile kipindi ambapo nchi ya Kenya ilikuwa inapinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 tarehe 25 mwezi wa 6, ndipo tuliweza kushuhudia mauaji mengi ambayo yalitokea hapa nchini ya Kenya. Wakenya wengi wakapotea, Wakenya wakaumizwa pia vile vile kutokana na vile ambavyo maofisa wa usalama walikuwa wanakabiliana na waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na kabla sijatamatisha, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uwafikie watazamaji wengi zaidi.